Leo hii kwa sababu ya muda, nataka tujifunze jambo moja, neno upendo. Neno upendo. Nataka kila mmoja, hili nimelijumulisha namna hili wapate kunielewa. Maana mwingine anasema wanafundisha mambo ya ndoa, mimi sina mume, mimi sina mke. Sasa nimeona nilijumulishe kulingana na kile Mungu alichonibebesha, jumla yake tuite upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu uwe umeolewa, upendo unatakiwa. Uwe umeachika, upendo unatakiwa. Uwe una kina bibi na kina babu, upendo unatakiwa. Uwe wewe unaishi peke yako, mume alikuacha, upendo unatakiwa. Haleluya. Hebu mshike jirani yako, mtikise, mwambie tuko kwenye ibada. Natamani watu wawe kwenye ibada. Haleluya. Na pia muangaliage ni nani uliyekaa naye. Usije ukawa umekaa na mtu unasema ulikaa na nani, anasema sielewi nilikaa na nani. Unamwangalia ulikaa na nani, ukikuuliza sasa ni mimi ndio nilikaa naye. Haleluya. Tuna dakika chache hizi hapa. Sasa hivi ni dakika 16 ambayo ni saa 3 na saa 4 nataka tuwe nje. Mungu anisaidie sana dakika chache hizi. Watu naona hapa kuandika hamna, labda wanaorekodi, labda wanaofanya. Lakini natamani kwa sababu kuna atarusha huyu jamaa sio muda, utakutaga mwingine kwenye mitandao ambao wako kwenye mitandao. Kwa mitandao utaandika Mtume Asfat TV, basi naonekana tu picha pale, unaanza kuniona Mtume Asfat TV, unaanza tu kuona pale, kwa wewe utakayefuatilia kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo machache ambayo hauruhusiwi kuyatamka wewe uliopo kwenye hii ibada leo hii. Hauruhusiwi kabisa kuyatamka, na ukiyatamka inatakiwa uombe toba. Ukiyatamka mambo machache ambayo nimeona niyaainishe kwa sababu ya muda tulionao, nitakimbia kimbia. Mambo machache ambayo haustahili kuyatamka wewe unayeishi na ndoa, unayeishi na familia. Kuna mambo machache, ni mengi katika haya machache nimeona kulingana na muda, basi tuendelee na haya ambayo Mungu ametupa. Mambo machache, nisome kwanza kitabu cha Efeso 4 mstari ule wa Efeso 4 mstari wa 29. Waefeso 4 mstari ule wa 29. Anasema neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwepo neema wanaosikia. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaposema maneno haya, ujue kuna mtu yupo Mungu anazungumza naye. Haya maneno mengine hayatakiwi kutamkwa kwa wewe ambaye ni Mkristo wa kanisa hili, kwa wewe ambaye ni Mkristo unayenisikia na kunitazama popote, hautakiwi utamke neno lolote mahali popote. Kwa sababu hiyo ujue kuna mipaka ya kunena kwako wewe uliye na familia. Kuna jinsi ya kunena wewe ambaye unamtafuta Bwana, kuna namna ya kunena. Haupaswi kunena neno lolote, hasa kwa wanandoa. Haya maneno ambayo nataka nikuelekeze, hautakiwi kumwambia mwenzako unayeishi naye, haitakiwi kuambia wenzako wanaokuzunguka, haitakiwi kumwambia mwenzako wa karibu na wewe. Haleluya. Haya maneno machache naomba nikusomee ili upate kuyajua machache ambayo hayatakiwi yafanyike kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kuna neno moja, kuna ile kupaza sauti, kutukana, kupaza sauti. Yaani kuna mtu mwingine usimguze namna hii, nyumba ya pili nasikia. Unaniona ninachosema? Nazungumza na wanandoa, nazungumza na wanafamilia. Yaani kupaza sauti. Mtu anakuambia bwana, mbona umechelewa? Sauti inayotoka hapa sio yenyewe. Haleluya. Nimechelewa, wewe umekuja saa ngapi? Ulitaka nirudi saa ngapi? Hiyo sio umechelewa. Samahani mwenzangu, naomba unisamehe, nimechelewa kweli. Umepungukiwa kitu gani? Haleluya. Nawafundisha wanandoa. Kuna ndoa zimeyumba kwa sababu Vizuri, hawampazii sauti. Wanajua huyu ni baba, hajibiwi vibaya. Wanajua huyu ni mama, huyu wakina mama wenyewe kazi yao ni kuwadekeza. Wanawake wameumbiwa kudekezwa, lakini pili, wanaume wameumbiwa kuheshimiwa. Mwanamke unamkosea mume wako heshima, mwanaume yeye ameumbiwa heshima tu, anataka kuheshimiwa, heshimiwa, anataka kuheshimiwa. Lakini pili, mwanamke, mwanaume mwenzako ameumbiwa kudekezwa, yeye anataka kumpe nafasi amwage mambo yako, aeleze aeleze, alafu seme hapo sawa, unasemaje? Ndivyo hata kama ni mama wenyewe wameumbiwa tu kubebe, wanataka kubembelezwa bembelezwa, ndivyo walivyoumbiwa. Kwa hiyo ujue nafasi yako mama, wewe baba ujue nafasi yako. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kupaza sauti mwenzako anapoongea, akiongea sauti ya juu shuka chini. Ukiona level hii, jifunze mwanamke level ya sauti ya mwanaume iko wapi, alafu mimi nikiwa hapa nitakuwa niko chini ya ile niliyoitamka, utakuwa umeshinda vita. Haleluya, haleluya. Nakimbia kimbia kubishana ili ushinde, kubishana ili ushinde. Yaani kuna mwingine anabishana ili ashinde, hataki kulimaliza jambo vizuri, ila anataka ashinde kwa kubishana. Haleluya. Na hasa mkiingia kwa kubishana, mmeshatoka rohoni, mmeingia mwilini, kwa sababu aliye wa rohoni yeye anajua kabisa kila jambo. Hata kama mume amesema hili, aliye wa rohoni anajua nikifanya hivi nimetangua nguvu za ile sauti. Haleluya. Na mwanamke vile vile. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haya mambo nataka nikwambie, haya mambo, kuna watu wanabishana mambo ambayo hayataki kubishana, wanabishana tu. Mume na mwanamke wanaoishi kwenye ndoa, jua mahitaji ya mwenzako ya thamini, thamini, thamini hisia za mwenzako. Ninaposema hisia za mwenzako, hata kama mwanamke anataka ni nguo, thamini hisia zake. Hata kama hutamnunulia leo, mwambie bwana, siku tatu nitakuwa nimetengeneza mazingira, utanunua tu. Usimwambie nguo umezidisha. Mwambie bwana, nitakununulia tu, subiri kidogo. Usimwambie sina. Na kusema sina kwa mwanamke na kwa watoto wanaposema nahitaji hiki, useme sina, mwambie subiri kidogo, kuna vitu nafanya huko, nitafanya sio muda mrefu. Hauruhusi kumwambia mtoto sina. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio baba, uruhusi kusema hata kama mbele kuna njaa, unaambia wanangu, mbeleni kuna neema, mbeleni kuna neema ya kutosha. Sema baba, bwana tumesikia wanasema kuna wanangu, nani kawaambieni mimi ndo baba yenu? Wewe baba ndio unasema mwanangu kweli. Na wanasema Samia hali ni ngumu, nasema hali ni ngumu. Huruhusiwi wewe. Wewe kiongozi, hasa viongozi mnaosimama kama mimi. Mimi ni mzee wa kanisa. Najua kuna lango kubwa Mungu anasema na mimi. Wazee wa kanisa wenzangu mwaga mnaelewa. Na kama hauji kwenye ibada hujui, unapoteza vitu vya watu wengi ambao wamepewa nafasi ya kusimama ili milango yao iwe wazi. Mzee wa kanisa yuko karibu na Mungu, dikoni mkuu yuko karibu na Mungu, mwakili yuko karibu na Mungu, wewe mama Keturo uko karibu na Mungu, mchungaji yuko karibu na Mungu, ndiye baba yetu wa kanisa hili. Kwa hiyo tukiona huko tunaelemewa na kwenda kwa baba, baba, kuna mahali nilikuwa nikiomba nikasikia sauti, baba unasema. Wewe hapo una ukaribu na Mungu, nafasi yako ulionao. Hapo sijui nilikuwa naongea na nani. Lakini nataka nikwambie hivi, wewe uliye kiongozi sasa, mzee wa kanisa, uruhusi kuambia wenzako kwamba michango imezidi. Baba uruhusi kusema hilo. Unanielewa ninachosema? Na wewe kiongozi popote una nafasi ya ukaribu na Mungu. Ndio maana jiepusheni sana kuwanyoshea vidole viongozi walioko mbele. Kuna hatari inaweza kutokea wakati wowote ukiwa unanyosha mikono juu yao. Haleluya. Ina maana usiwaseme mikono, si kuonyesha hivi, kuwasema sema viongozi huruhusiwi. Unanielewa? Hiyo ni jambo la ngapi? Jambo la tatu. Kuzungumza bila kumsikiliza mwingine. Hivi si umewahi ona kuna watu wanazungumza bila kumsikiliza mwingine? Naongea na wakina mama na wakina baba. Kuzungumza bila kusikilizana. Huyu anapoongea hili na mwingine anaongea, hakuna anayetega sikio kumsikiliza mwenzake. Huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea. Hayo mambo yanaua nguvu za heshima katika ndoa. Ndoa inavurugika, mapenzi yanavurugika. Ninaposema haya, kuna wengine wanabishana na wazazi wao hivyo hivyo. Usije ukasema mimi wanaongea na mimi sijaoa, mbona mimi mbona ishi peke yangu. Wewe hii nimejumlisha kwamba ni upendo. Ujue hii upendo ukipungua mahali, huyu anaingia, huyu anatoka. Si upendo haupo? Si ndivyo inavyokuwa? Utaomba fedha hapa, utaomba nguo hapa, utaomba Kitu hapa, huyu anaingia, huyu anatoka, hakuna nafasi. Sasa kubishana bila utaratibu, huyu anaongea, huyu anaongea. Na ndivyo ilivyo kwenye nyumba fulani, Mungu anaongea na mtu hapa kwamba ile kubishana, kushindana, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea. Hiyo hali inakaribisha mashindano ya kuanza kushindwa kuendelea hata katika uchumi, mnaanza kuvuruga. Maana huyu anaenda Songwe bila kumwambia mwenzake, huyu anaenda Uyole bila kumwambia mwenzake. Unasikia tu habari huyu yuko, yani kila mmoja anaenda kwake bila habari. Unashangaa mtu amefungua biashara mume hajui. Unashangaa mume anafanya kazi na watu fulani, mke wake hajui. Haleluya, haleluya. Nakimbia kwa sababu ya mazingira tuliyo nayo. Haleluya. Haya ni mambo machache. Na kukaa kimya na kukataa kuzungumza. Kuna watu yani kakiingia mwanamke na mwanaume wanaoishi nyumba moja, kusuguana ni jambo la kawaida. Hata sisi watumishi tunasuguana. Usije ukafikiri ni malaika. Haleluya. Haleluya. Wewe useme mimi kwa sababu ni mtumishi, rudi saa 6 nyumbani bila kumwambia mwenzako utachelewa. Rudi tu. Akutaga tu muda unaenda hakuna simu. Akuta muda unaenda unasema mimi niko kwenye praise team. Tunaimba tu, wewe unaimba. Wewe mama Kitura na wewe ondokaga tu kumwacha mume wako. Humwambii naenda kwenye Kitura. Alafu useme mimi bwana wa kiroho, haufikii kiroho. Kwa kama leo ulikuwa ubembelezi, mke wako anataka kubembeleza ise. Mke anahitaji kubembeleza, haijalishi yukoje. Hata wazazi, baba anataka heshima yake, lakini mama yeye ni kubembelezwa, anataka kubembelezwa. Umwambie maneno mazuri. Mama, kile nilichokuletea jana umepata mama? Ndio. Ah, nataka kujua tu. Anabembelezwa hata kama ni mama mzazi. Haleluya. Haleluya. Wai kwenye kitura na huku mume wako analala kwenye dari, analala kwenye kona, nafikiri nimwambie nisimwambie. Ila ni mama Kitura na huyo. Nimwambie hii ajenda huyu, nikimwambia hapa serikali hazipo hapa. Maana wanawake ni hatari. Nakwambia hivi, kuna wanawake hapa mume wako anakuogopa. Sasa mrahisishe mume wako kwanza kumtengenezea mazingira ya kumvuta. Baba fulani leo unataka nini? Baba fulani leo niko vizuri. Badilisha hata mavazi. Ajuage ukimwambia mume wangu ukiona nimevaa hivi, ujue nina ajenda. Haleluya. Ujue nina ajenda. Ukiona nimevaa hivi, nina ajenda. Lakini ukiona nimevaa hivi, ujue mimi mambo ya utu uzima. Haleluya. Naongea haya, kuna watu ndoa zimekufa na watoto wanatazama ndoa kwamba mbona mama analalaga kule peke yake? Mbona baba analalaga chumba peke yake? Kwa hiyo mtoto wako akikua atalala peke yake, atamwacha mume wake. Unanielewa ninachosema? Naongea na mtu hapa. Weka sana tu hapo, unakuja unadeki unatengeneza baba mchungaji. Haleluya. Amina. Mume wako umemwambia wewe maji yako huko. Maji yako huko na chai watoto wanapika. Wewe ndoa hiyo imeingia pabaya. Tengeneza maisha yako. Tengeneza ndoa yako. Tengeneza familia yako. Tengeneza ili watoto wanapoiga waone kitu ambacho wanavuna kwako. Haleluya. Wewe mwenyewe tu kwa sababu umejikaribisha zaidi kwa mume wako. Mume wako anakuambia hivi, unajua kama sasa hivi nina mtaji shilingi 500,000, nataka nifungue na kipengele kingine. Yaani anaanza kujipendekeza mwenyewe. Wewe hujasoma kitabu kama mtumishi wa Mungu Esther. Ka Esther kalikuwa katoto kadogo. Kwa sababu kanajua wanawake wengi wana kiburi. Alijua Vashti lilikuwa zuri ila lina kiburi. Alikuwa na malipstick mengi, anavaa mavazi mazuri ila lilikuwa na tabia mbaya. Hamtii na kumheshimu mume. Akagundua ka Esther kadogo, akasema huyu nitamkomesha. Mume anajua mwanamume anapepelewa, anamtengeneza kola, anamtengeneza Esther, kwani unataka nini? Mwenyewe mwanaume anachokonoa mwenyewe ukiwa vizuri. Ka Esther kadogo, mwanaume mfalme wake anarusha fimbo kwa anasahau kama fimbo ya kifalme itakiwa ikae hapa kule, amelegea. Wanaume hawana ujanja. Ukikaa kwenye nafasi, wewe mama, kaa kwenye nafasi yako. Acha kumbania mume wako anahangaika. Hivi nimwambie nisimwambie? Ndio kuna mama huko hapa. Kuwa tuna tohela wote imekuwa shida. Kuwa tuna nafasi yako imekuwa shida. Mkaribishe mume wako kwa kutengeneza tabasamu nzuri, kutengeneza mavazi mazuri, kwamba hivi na maana mume wangu hajaniona hapa. Sasa mume wako anasema nimemuona lakini kumwambia. Mkaribishe mwenye mume wako. Haleluya. Unaniangalia mimi ndo mtume Asfat? Haleluya. Haleluya. Ndio. Haya mambo ambayo hayataki kutamka sasa mengine. Kuna Nitakuzabua, hayatakiwi. Nitakupa talaka, hayatakiwi. Mara wewe nguruwe, hayatakiwi. Wala wewe mpumbavu haufai, hayatakiwi. Unielewage haya maneno, na ikiwa ulikuwa unayatamka leo ukome kwa jina la Yesu. Na uelewa yamepeleka mbali mahusiano. Hata kama anakwambia nakupenda, kamrudishe. Anza kumwambia yale yote nilikuwa nakutendea, naomba unisamehe, nimejifunza leo. Shida moja kujishusha, unafikiri thamani yako itaongezeka, lakini unapojiinua thamani yako inazidi kushuka tu, inazidi kushuka, kwa sababu anaona huko wenye heshima wanamheshimu. Nafasi ya mume wako ni nafasi kubwa, huko anaheshimiwa na wanaume wengine, anaheshimiwa na wanawake wengine. Unapomdharau wewe, anaona mkosea heshima. Unanielewa wewe mama? Na wewe baba pia hivyo hivyo, wapendeni wake zenu. Mwanamke anahitaji kupendeza, mpendezeshe. Mwanamke anahitaji kudekezwa, mdekeze hata kama hauna, mwambie kesho tunapata. Haleluya. Lakini pili tena, hili nilizungumza semina yote kila ninapo nani, lazima uwe na kujishughulisha. Tujishughulishe watumishi wa Bwana. Na kama haujishughulishi, tafuta kwa wenzako wanajishughulisha nini, wakuambukize baadhi ya vitu. Funguka, waambie wenzako. Haleluya, ili upate kuvuka. Haya ni mambo machache nilikuwa nazungumza huku. Dakika zetu zinakwenda, lakini ninalo neno ambalo nataka nikwambie. Inawezekana unajua upendo aina moja tu. Kwa kuwa unajua upendo aina moja tu, ukiegemea huko, unapoona upendo mwingine unaona kama ni ubatili, kwa sababu unaujua upendo mmoja. Nataka nikufundishe upendo aina tatu. Sema upendo aina tatu. Sema upendo aina tatu. Njaa kiu ya kujua upendo aina tatu. Inawezekana unatembea katika upendo mmoja, ndio maana unagombana na mwenzako anapohitaji kitu, hujajua upendo. Wewe unajua tu upendo wa aina moja. Sasa huo upendo wa aina tatu nataka nikwambie hivi. Huo upendo wa aina tatu, baba mchungaji, muda tulio nao kwa kweli unahitaji spidi ya kutosha. Upendo wa aina tatu. Huo upendo wa aina tatu, upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ni upendo usio na kipimo. Uelewe upendo, yani elewa upendo, ujue kusikia upendo. Upendo usio na kipimo. Ndio maana nikasema hapa, nikisema wanandoa tu hamtaweza kunielewa, kwa sababu huko kwa kwenye ndoa wako wakina mama ambao watoto wao wameoa. Ndio maana tukasema tu watu wazima tu, watoto wao wameoa, watoto wao wameolewa, lakini mtoto wake ameolewa na yeye huyo mama ameolewa kule alikoolewa mtoto wake. Unanielewa ninachosema? Anauliza, jana mlikula nini? Anafanyaje huyo mume wako? Kwa nini hakununuli nguo? Akiwa na hiki anakupa, anafanyaga nini? Yaani unaanza kumfuatilia mtoto wako alikoolewa. Ushindwe wewe mama, nakwambia tengeneza wewe. Hebu acha tabia hiyo mbaya. Anza kumfuatilia mtoto wako alikoolewa. Unafuatilia mtoto wako alikoolewa, unataka nawe uolewe na huyo mke wako. Unataka uolewe na wewe? Mbona unaishia njiani? Humwambii jana umempa? Mbona nakwambia wewe? Sasa wewe unaingia, amenunua mchele, amekununulia nguo, kwenda kununua. Mwambiage na yote. Unamtengeneza mazingira mazuri huyo mume wako, unampaga. Haleluya. Hauna maratiba ratiba ya kumweka mama katiba maratiba ratiba mume wako. Hauna maratiba ratiba kama mume wako unasema leo hapana kesho, leo hapana kesho. Unamwambiaga sasa. Kuna watu mtoto wake ameoa tena na ameoa mtoto wake. Anampangia jinsi ya kumlea mkamwana wake jinsi alivyoolewa. Anamfuatilia tu akiona amevaa hivi, mbona sisi hamtununulii mama? Huyo mtoto wako atamwacha baba, ataambatana na nani? Na mke wake. Atamwacha mama, ataambatana na nani? Na mbavu wake. Acha kumfuatilia, amekuwa na wewe, anza kuangalia wanaishije, uendelee kuwaombea, acha kuwafuatilia. Unapotaka kumfuatilia hivyo, unataka ukaolewe na mtoto wako na wewe. Huyo mtoto uliyemzaa kwenye tumbo lako. Msipende kufuatilia haya mambo, natengeneza mimi. Nimekuja hapa kuambia wewe baba na wewe mama, acha tabia kufuatilia mtoto wako. Fuatilia kama unasikia wanagombana gombana, ujue mtoto wako hajakaa vizuri. Waambie wanangu, oh, bila shaka habari za hizi chumbani, wapi, familia yoyote, wanawake ndio chanzo cha kuweka nini? Kuweka zipu. Wanalala na suruali, wanavaa makoti, yanalala kitandani na manguo. Sasa unalala na manguo kitandani, unataka mwenzako afanye nini? Kama hajakuinulia hii hapo unalia nini? Hili linakuhusu.
Pale kitandani. Unacheka. Inakuhusu wewe. Akikupiga kichwa usilalamike. Kwa sababu haleluya, haleluya. Nimekuja kufanya matengenezo wewe mama na wewe baba, juaga nafasi yako. Wewe mama, acha ndoa ya watoto wako iende. Na wewe baba, acha ndoa ya watoto wako iende. Na wewe uliolewa, chukua nafasi yako, uelewe kwamba mwanaume hatakiwi kurudishia neno ikiwa salama kwamba mimi leo sitaki. Wanaume wana matatizo. Alafu nataka kumtengenezea neno, nafikiri wote wameokoka kama Asfat, eh? Si ndio? Wengine hawajaokoka. Wekaga password unamtengenezea kufungua milango mingine. Kuna watu hawana password huko nje. Unanielewa wewe mama? Kuna watu huko nje wanawake na wanaume hawana password. Wewe unafikiri wote wameokoka kama Asfat? Si wengine humu mnasali waume zenu hawasali? Nitakavutwa na wewe mama kwa matendo yako mazuri. Aje tu mwana anakuja anasema, kwa matendo haya bila shaka anatoka kwa mchungaji Shumba. La, la, la. Anavutwa mwenye kuja hapo. Haleluya. Haleluya. Nimesema upendo usio na nini? Na kipimo, na kiasi. Upendo usio na kiasi, huo upendo usio na kiasi ni upendo ambao kwa Kiebrania wanaita upendo wa agape. Biblia yetu sina Kiebrania. Biblia imeandikwa Kiebrania, sio Kiswahili. Wewe unasema Kiswahili, wewe ndio unasoma Kiswahili, ni Kiebrania. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi. Upendo usio na kiasi na kipimo unaitwa upendo wa agape. Huo upendo unahakikisha vyovyote mwenzako alivyo, unahakikisha unampenda. Awe anaumwa, awe haumwi, awe yuko na matatizo hazai, awe anazaa, awe ana jicho moja, awe hana, awe alikuwa mzima anaanza kuwa kiwete, uruhusiwi kumwacha. Huo ndio upendo wa agape. Awe ni mama mkwe yuko hivyo hivyo hivyo, awe ni baba mkwe yuko hivyo hivyo hivyo, awe ni mama mzazi yuko hivyo hivyo hivyo. Hauruhusiwi kuachia huo upendo unaoitwa upendo wa bila kiasi, bila kipimo, ni upendo wa agape. Watu wamekimbia mpaka mume alikuwa anasema I love you, nakupenda sana, amemkimbia. Mwingine amemkimbia mke, si wapo mnasikia? Walipoanza kuumwa akaparalyze, akamwacha. Wengi tu mbona tumewaona. Lakini nakwambia isiwe kwako kwa jina la Yesu, uwe na upendo huo wa kuvumilia mpaka mwisho. Sasa nataka nikwambie hapo na ugawa upendo wewe unauelewa kwamba kumbe kuna upendo huu nilikuwa sina. Sasa kuna upendo mwingine. Huu upendo sasa nikaona niandike na kakifungo kidogo, alafu usije ukasema amefanya nini? Amesema kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 10 mstari wa 12. Methali 10:12. Alafu na Ruth, kitabu cha Ruth 1 mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Unajua kwa nini nakwambia upendo huo? Upendo huo wa hapo kitabu cha Ruth hicho. Utakutana na Ruth na yule mama Naomi. Wametoka katika ule mji. Ruth alikuwa ameolewa na mtoto wa yule mama Naomi. Ule mtoto wake akafa. Lakini katika mji wa Moabu, mbali sana na Yerusalemu. Lakini yule mtoto akasema, mtoto wako nilikuwa nimeolewa naye, mimi mama nitaambatana na wewe mpaka popote utakapokwenda. Pamoja na kwamba mume wangu amekufa na hajazaa mtoto, nitaambatana na yule mama. Anasema rudi bwana, mimi nenda kwetu, rudi tu. Anasema nitaambatana na wewe mama, ukinywa uji tutakunywa wote, ukilala njaa tutalala. Ukasema wewe kule kwetu nilikotoka hali ni ngumu, anasema tutakwenda pamoja. Akaenda naye yule mtoto akasema, mama, niwe nakukuta hapa, mimi nakwenda kufurura mahindi. Soma Biblia vizuri, kitabu cha Ruth. Alikuwa kanaenda kufurura mahindi. Si mnajua kufurura mahindi? Kanaenda kanatafuta watu walikovuna mahindi, kanavuna mahindi. Nakwambia upendo wa ndani huo ni upendo wa agape. Yaani haijalishi mama ana kitu hana kitu, unamfunika mama yako aibu alionayo. Unamfunika baba yako aibu alionayo. Hapa niseme kuna kitu Mungu anasema nao. Hapa kuna watu ambao wana upendo sana na watu wa hapa mjini. Naongea na wewe sasa. Mama ambaye unashona sare na mama mwingine, mama yako hajawahi kushona sare naye. Upendo umepungua.
Kitu. Unashona sare na mnatengeneza nywele zinazofanana. Mama yako nywele kitambaa anachofunga ni kile anachofutia miguu. Ndio unajinyenga tu kichwani anatembea. Naongea naye kwa naongea na nani hapa? Siongee na wewe. Mama yako kijijini umewahi shona sare naye lini? Mama yako umewahi shona suti naye lini? Naongea uongo hapa? Wewe ambaye unashona suti zinazofanana na wenzako hapa mjini, alafu mnakula na nyama, mnakunywa na soda. Mama yako ni lini umewahi mwambia mama leo nakuja? Naongea na mtu yalifaa hapa watu wawepo kutoa machozi kwa sababu wako hapa na wanakaa na watu hapa wanashona sare nzuri, na ni harusi ya siku moja sendo ameshona na sare. Mama hata siku moja hana nguo inayofanana na mama yako hata moja. Wewe badilika leo kwa jina la Yesu. Badilika. Hapo huwezi kushangilia. Badilika. Umewahi shona sare na mama yako lini? Umewahi kula na mama yako lini pamoja hapa mjini? Kwamba mama njoo. Alafu unapomwambia twende kwa sababu sasa unanipeleka wapi mwanangu? Anakuwa unampeleka tu. Unasema lete kuku kama unavyoagizaga na wenzako. Unaagiza makitimoto na unajua vijiwe vya kitimoto, mama hajui na yuko kijijini mpaka sasa, na leo hana hela, na leo hajui anafanya nini, na huku umepanga harusi na sare na umepeleka kwa fundi na haujachukua, na unapambana ili ukachukue. Hello? Hapo hujanielewa. Naongea na mtu hapa, wa mama mpo, wakina vijana kati hapo mpo, mnawanunulia watu hapa vitu na mama hujawahi kusema kwa mama yangu 20,000 kwa mama yangu huko kijijini, nitasafirisha tu. Naongea na watu hapa. Upendo umepungua. Unawapenda watu wengine, mama hakuna upendo wewe. Mbona unawanunulia watu nguo? Mama umemnunulia lini? Baba yako umemnunulia nini? Anatembelea lile kurubasi. Naongea na watu hapa, nilifikiri nitasikia hapa watu wanalia kwa sababu hujanunua. Huijui hata hujaishika hata namba ya simu ya mama, lakini kuna mtu hapa namba yake iko kichwani na wala sio ndugu yako. Kwani umeishika namba ya simu wewe? Nikikwambia hapo taja namba ya simu ya mama yako unaweza ukataja hapa, nikapiga hapo usipokee mama yako. Umekisia tu. Kuna watu hapa namba za mama zao hawajashika, ila za watu wa karibu tu. Anasema hey, huyu namba yake ninayo, nikutajia tu ninayo kichwani. Ya mama hana wala ya baba hana. Alipomnunulia tu sawa, simu ulimnunulia ili umpate na namba yake ukaikariri. Halo. Na wengine hata mama yake hana simu na kamnunulia mtu wa mjini simu. Mama hana, unamtafuta mwambie jirani aende kwa mama pale nataka kuongea naye. Hey, na huko mjini hapo. Badilika kwa jina la Yesu. Naongea na mtu hapa, anaomba simu kwa jirani eti kaongea na mama. Mnunulie simu. Mimi mama yangu akusoma shule, nikasema mama ungekuwa umesoma shule ningekununulia la kupyatu na la hivi. Sasa kwanza ninunulie tu mwanangu akupokea tu. Akisema haijapatikana nasema nitume nyingine. Mimi mama yangu anamdekeza roho. Simu haijapatikana na kutumia nyingine. Hii simu waliweka tu kumbe ni betri vibaya wakati nyingine imefika. Haleluya. Simu zenyewe 30,000, 50, nianze kusema mama sipatikana kwenye simu. Hamna. Mimi nambata line zote ukitaka nakupa. Angekuwa anajua kusoma ningemnunulia la hivi kama ya kwangu. Ili mama niwe anamrusha anaona mwanangu mbona nimejiona. Haleluya. Watu wanajipiga na marafiki. Wanajipiga na marafiki. Si ndio? Wewe naongea na wewe hapa. Upendo umepungua, hebu badilika. Mpende mama yako. Nenda siku moja, nenda siku moja kwa mama. Nilikuwa nakwambia hivi, mimi ninapotaka kwenda nipo hapa, watu wazazi wangu wanajua, mke wangu anajua, mchungaji wangu anajua. Nashuka chini ili Mungu aniinue. Mungu naomba nibariki, lakini yuko mtu atakayesema nenda ukabarikiwe sana. Mama yangu namwambia, mama kwa sukari ya shilingi 5,000 tu, mama anatikisa mbingu zinaachilia majibu. Haleluya. Huo ni upendo. Muda wetu ndio hivyo tunakimbia. Nakimbia kimbia nifanye nikwambie kwa mashiko wangu nashike. Ukienda nyumbani uende umeroa, umebadilika. Kama wewe walikuwa wamekutega ujue na mitego. Mume amekutegea. Kuna watu hapa mume amemtegea. Maana uliondoka si chai ukupika, amekutegesha. Sasa ukiwa na wewe ni wa mwilini unaenda kugombana nao. Wewe unaenda akisema njoo nipikia chai. Na wewe unasema twende nyumbani ya jiko kuliana. Umeshanielewa? Mume wangu niliwahi ibadani, tulikuwa na ajenda maalum. Naomba unisamehe. Wacha nipike haraka haraka mume wangu. Unamgonga gonga mume wangu, tulia na wewe nakuja. Unaenda unasikia jikoni kaja kaja kaja. Unafia changanikiwe. Wewe rusha nawe sema tu jiko ulione, kwani moto hujui? Ginja ginja zinakuhusu. Haleluya. Haleluya. Ndio useme mimi ni wakitona, kusema nimevaa na kitona labda atasema hey. Unasemaje? Wanaume tunahitaji heshima zetu. Unanielewa? Ndio, mwanamke ndio wa kutengeneza nyumba. Na mwanamke utapata siri nyingi kwa mume wako kwa sababu umetengeneza mazingira ya kumhandle Haleluya. Si ndiye aliyekuambia nakupenda Bwana? Ndiyo. Huo ni upendo. Nimekupa kitabu cha Ruth. Ruth anafurura mahindi. Anaenda kwa baba akasema, umekuta mahindi haya? Ruth katika kufurura mahindi na heshima na hekima, wale watu wakamuona, kuna jamaa likamuona, huyu mwanamke anafaa huyu, ana upendo wa ajabu. Unapeleka wapi? Sasa yuko mama yangu anaumwa nyumbani. Ni jamaa likasema hivi, wewe unasemaje? Siwezi nikakuoa wewe. Likaona huyu kumtegea huyu. Yaani heshima yako inamvuta mwanaume. Umeshanielewa? Jamaa likasema hapana. Sasa leo kuvuna kwenu leo, kwa sababu kale kama mwanamke kale kama Moabu kanakuja hapo. Vuneni, mnaruka mawili, mnavuna. Yaani jamaa linatengeneza maarifa ya kumpata. Nini? Utapatikana tu jamaa anatengeneza mazingira ya kukuvuta ukiwa na maarifa. Ndio jamaa likatengeneza mazingira, sema mwache pale mawili matatu, mnavuna ili akifurura hapa na pale akute mfuko umejaa, ajiulize kwa nini. Unanielewa hiyo wewe? Ndio mume wako saa nyingine ataacha shilingi 10,000 mfukoni kwamba sanaenda kufua nguo sana satiki, anaziacha tu 10,000, anasema akifua zikute, hata asiponiambia siniambie, tunampa ni yeye. Anafanya tu makusudi. Nini? Unamvuta naye anakuvuta kwa maua maua fulani. Unanielewa unachosema wewe? Sasa mume ana search wallet anaificha, maana anajua huyo akizikuta hela huyu hana maarifa huyu, nazo hela zinahitaji hekima. Ana search sana, anarudia na kurudia, kadi ya benki inafichwa, serial number hakupi, kwa sababu anajua wewe ni mvurugu, hueleweki. Ukizikuta hela utavuruga na mipango mingine. Hebu tengeneza mazingira. Hapa naongea kama natania, nakwambia hivi, mume wako aanze kukuonesha vitu vyake, kuweka wazi, kwa sababu ya heshima ulio nayo, kwa sababu ya mapenzi ulio nayo. Sasa wewe mume wako hana uhakika nani kwamba leo nina uhakika nani kwangu, sitakuta limevaa suruali lile jamaa linapenda nginja nginja. Kwa sababu gani? Kuna wanawake hapa anavaa suruali, mume avue suruali kuanzia mpaka miguuni. Saa ngapi? Hivi naongea na watu hapa wanaoelewa. Naongea na mtu, yuko mtu hapa kazi yake ndio hiyo. Hebu badilika kuanzia leo bwana. Acha kuharibu kanisa la Mungu. Mnanielewa ninachosema? Ndio maana nimekwambia jumla yote nimekusanya kwamba upendo. Wewe sasa upendo mwingine, sehemu ya pili. Kuna upendo wa kindugu. Upendo wa kindugu sio wa chumbani. Unielewe? Upendo wa kindugu nitakaompa mama mkwe wangu hapa sio ninaompa mtoto wake chumbani. Unielewe? Sasa kuna mwingine kwa sababu ameolewa mahali hajui hapa nimeolewa. Hapa ndipo uwe makini sana kwenye upendo huu. Huu ni upendo wa kindugu. Kwa kindugu, upendo wa kindugu huo wa kindugu kwa Kiebrania ambayo ndio Biblia yetu, huo upendo unaitwa fileo. Fileo ni Kiebrania, lakini kindugu ndio Kiswahili. Kiebrania fileo. Unielewe vizuri. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, upendo wa kindugu, yale mapenzi baba unayompa mke wako, usije ukafikiri ya kwamba na shemeji yako anayapata yale ya chumbani. Uelewe hivyo. Mama mkwe, yale mapenzi ambayo wewe mtoto wako wa kike unayompa yule mtoto wako wa kiume, usije ukafikiri na wifi zako wanaopata. Si unaelewa hilo sasa? Yale mapenzi ya chumbani ni ya chumbani, wewe na nani? Na mume wako na mke wako. Ujue kuna mapenzi ya kindugu sasa, kwamba wifi, mbona hujasuka nywele wifi, mimi naenda kusuka, twende tuongozane, kuna shilingi 2000 tu, 2000 mbili tu, twende. Huo ni upendo wa nini? Wa kindugu. Sasa wifi hajawahi kuona sabuni yako, hata kama kaka yake ana uwezo kidogo, hajawahi ona kakitenge ka 10,000, hata kama kaka yake ana uwezo. Wewe yule hawezi akatumia vitu vyake. Wewe wifi mtu ndo wa kwenda kwa ndugu zako wewe. Mama mkwe, hata kama unaona huyu mama mkwe anahitaji sendo, ule ndio upendo wa kindugu. Nenda unachukua shilingi 15,000 unamwambia mzee, mimi naenda kumnunulia nani? Mama mkwe. Unamnunulia, hawezi kupinga, unaenda unampelekea. Huo ni upendo wa nini? Wa kindugu. Sasa wewe mama yangu, dada yangu, umeolewa wewe, si unayajua mapenzi ya mimi, mume wangu analizika na mimi. Hujui kuna mapenzi mengine ya wifi zako wanataka mapenzi. Mama mkwe anataka mapenzi kutoka kwako. Unanielewa ninachosema? Kwamba sasa na mapenzi aina ya pili. Ndugu zako wanapotaka sukari, sasa mbona sio chumbani tena? Ni mambo ya kwenda sokoni. Wifi sukari ipo, haipo? Njoo wifi. Ufungukage wewe umeolewa kwa kina mama pale. Wewe umeolewa kwa kina mama, wale wengine wale kaka zake na dada zake, yule ndugu yao, wakosane wasikosane, watazikana tu. Wewe umeenda pale, tengeneza mazingira ya kwamba mimi nimeingia hapo, sio ukoo wangu, lazima nibadilishe mazingira. Wifi nitampa nafasi yake, mama mkwe nitampa nafasi yake, na ya shangazi wa hawa nitampa nafasi yake. Shida watu hawajajua. Hata wewe uliyeoa vile vile ujue kwamba wewe uliyemuoa yule Yanatakiwa. Ujue umeoa kule kuna wifi, kuna kaka, kuna shangazi, kuna nani. Kwa hiyo upendo wa ndugu na udumu hata milele. Haleluya. Una nini unachosema wewe? Kwa hiyo kama ulijua mapenzi na yule uliolewa naye tu, huyu aliyemzaa tumboni, wage na akili. Sasa wewe uliolewa, aliyeolewa hapa tajiri namlenga sana, kwa sababu sisi wanaume, wewe mwanamke hawezi kufanya kote kote. Tangu niliko tuzaliwa mimi unafanya, mimi sina matatizo, na kwenu ulikotoka mimi sina matatizo. Hayo yote yanamhusu sana mwanamke. Unanielewa mama wewe? Sasa wewe umeolewa kwa kina Mwasenga Asfati hapa. Unafikiri umeolewa na watu, umeolewa na mimi. Hao wengine nataka ufanye kazi ya mapenzi ya nani? Ya kindugu. Huo unaitwa mapenzi ya kindugu. Mapenzi ya kindugu sasa pia nikwambie, hayo hayo wengine wanajua mapenzi ya kindugu tu. Ameolewa lakini mapenzi anaishi na mume wake, mapenzi ya kindugu. Yaani mambo mengine hapana. Anajua huyu ametoka Sumbawanga kwenye biashara na huyu kwenye biashara, wanafika mezani kila mmoja amechoka. Huyu anampa tu mambo ya biashara, mambo ya biashara, mambo ya kazi, mambo ya kule chumbani yamekufa. Unielewe kutofautisha mapenzi. Wanajua shughuli sana, ila mapenzi fulani ya chumbani hayapo. Haleluya. Hapo mapenzi hakuna. Mapenzi yote sehemu tatu itakayofanya nini? Kazi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hapo hapo kulingana na muda tulio nao. Haleluya. Muda wetu umeisha. Mapenzi ya tatu ambayo sasa ndio hayo yenyewe, hiyo ni automatically moja kwa moja sasa ndio inakuhusu. Huko nilichanganya hiyo sehemu mbili, ile ya mapenzi hayo, lakini hii huku ndio linahusu habari ya tendo la ndoa, familia. Mwanaume hahitaji ratiba ratiba. Na ukitaka kujua kama ndoa inataka kuvunjika, mwanaume hahitaji kusema mwezi huu mwezi mwingine, hiyo ndoa imekufa. Na nikwambia wewe unataka kujua dalili ya ndoa iliyokufa, mwezi huu mwezi mwingine, wiki hili wiki lingine. Anayejua anakumbuka siku alipoolewa, walipooana, walikuwa wanafanya nini, yale yasiishe. Unanielewa ninachosema? Hilo. Na hapo hapo ndipo sifa zinaanza kupungua. Sulemani alikuwa anamsifia mke wake, anamsifu, anamsifu. Sasa unaanza kukosa sifa, mume atakusifia, anakusifia wewe, umeweka ratiba. Sulemani hujaona anamwimbia mwenzake, anamwambia hivi, macho yako ni mazuri kama nini, maziwa yako ni mazuri kama nini, mapaja yako ni mazuri kama nini. Nini? Anamsifia. Sasa atakusifia mtu akijaribu kusifia suruali zinaangalia. Anaona wapi? Umevaa mkoti, umevaa suruali. Hivi namna gani wewe? Hebu fufua ndoa yako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo fufua nyumba yako. Fufua. Ndio maana tukasema tunatenganisha watoto na watu wazima. Ya watoto nao nakutana nao, nakutana na watoto nao hapa, niwafundisha habari ya watoto waweje kwa wazazi, huko shuleni, huko vyuoni, huko wapi. Nao tumewaandalia somo lao. Haleluya. Haleluya. Hapo nimalizie mchungaji, muda umeisha. Lakini kulingana na mazingira napiga kwa haraka sana. Lakini nikwambie hivi, maisha haya sasa ndio maana nimesema tujifunze habari za mapenzi, habari za upendo. Huu upendo nimeweka jumla jumla. Usije ukawa unashughulika, unajua mume wako anakupenda, kushughulika sana wewe, twende Sumbawanga na kurudi. Chumbani unavaa suruali, ndio imekufa. Hata ungejua kujishughulisha wewe, badilika leo. Na kuna wanaume pia nao wanajishughulisha, wanarudi nyumbani wamechoka hoi. Aro, hayo mazingira utaua ndoa. Tengeneza mazingira kote kote. Wewe unashughulika, unajua ninarudi nyumbani lazima nikusanye nguvu, naenda kukutana na mzee na mwanamke na mwanaume wa ndoa. Ndoa inahitaji tunzwe, unacheka mama. Ndoa inahitaji tunzwe, matunzo yote, avae, ale, habari za Mungu, kila alichoachilia Mungu kipate heshima yake. Halo. Vaga suruali uone. Wewe vaga tu suruali, mume wako apambane suruali. Sasa kuna jambo ambalo watu wengi hawalijui. Nataka nikupe, kuna kitu kinaitwa, sijajua kila mmoja chuo alichojifunza. Nataka nikwambie kuna kitu kinaitwa 80 kwa 20. Sijajua. Sasa hicho chuo kikubwa sana hiki. 80 kwa 20. 80 kwa 20 ukijumlisha unapata ngapi? 100. Au 8 kwa 2 ukijumlisha unapata ngapi? 10. Sasa nataka nikwambie hapo watu pamewashinda. Huyu mwanamke anapotoka kwao hajaja na ukamilifu wote. Wenda yeye ndiye aliye na 80 zangu, mimi nina 20. Mimi nina 20, yeye ana 80. Kwa hiyo mnapooana ama mnapofanya kazi, unapoishi baba mchungaji na hao unaofanya nao kazi, wote hawa hawawezi wakawa wakamilifu. Wewe baba yangu hauwezi ukawa na 80, lakini yuko aliye na 20 yako. Wewe unaweza ukawa na 80, wewe unaweza ukawa na 20, huyu ana 100, ana 80 yako. Kwa hiyo kwenye ndoa kuna 80 kwa 20.
Kwamba 8 kwa 2 ni ngapi? Ni 10. Sasa wewe una 80, wewe mwenzako ana 20. Pale anaposhindwa, anapofeli, ile ndio 20 yako ya kukamilisha iliwe 100. Unanielewa wewe? Udhaifu aliona mke wako anajua kutunza pesa vizuri, lakini kuna jambo limepungukiwa. Lile linalopungukiwa ndio tunaita 20. Wewe unaichukua unaifunika inakuwa 100. Unanielewa? Sema 80 kwa 20. Inakuhusu wewe. Kama mume wako unasema mimi mume wangu sio na nini, ile ndio 20 yako, malizia, inakuwa 100. Wewe unapenda kusimulia huko, unasimulia simulia kila kitu. 80 kwa 20 kuhusu kuimalizia anaposhindwa mume wako, anaposhindwa mke wako. Naomba tusimame. Somo ni refu sana, nimesoma miaka 4 nasomea somo hili. Unanielewa? Miaka 4. Baba nimesoma miaka 2 chuo kingine, miaka 2 chuo kingine, nasoma somo hili. Haleluya. Ndoa heshimiwa na watu wote. Masomo ambayo nimefundisha hapa, wengine niliwagusia tulipokuwa tunapita huko siku hizo. Nilikuwa nagusa kidogo kwa sababu tulikuwa tunajifunza mambo mengine. Hapa kitakachokusaidia sasa ni neema ya Mungu. Neema ya Mungu. Funika macho yako tupate kuomba. Mungu uliye hai, haya yote uliyotufundisha ni wewe Mungu uliye mtakatifu. Ninakuogopa Baba mbele za watu wengi. Mungu, ya kwamba nitasema nini wapate kuelewa nafasi zao na mahali walipo. Mungu, wanatakiwa kwenda mahali pengine, waende mahali pengine. Mungu, asante kwa kuwa umemvusha mama huyu na baba huyu, na wako wengi wanaotamani kuvuka Baba. Damu yako ya thamani iliyomwagika msalabani, ninaomba Mungu wangu uliye hai mtakatifu ipate kushuka juu yao. Lakini Mungu, wako wengi wamesikia neno hili, maana wewe ni Bwana wa majeshi ambao unasema kabisa kuna vitu huwezi ukampa mwanadamu mpaka amekomaa. Na hivyo kuna watu wamekosa vitu vingine kwa sababu hawajakomaa, wanatamani kutoka kwenye utoto kwenda katika utu uzima. Baba uliye hai mtakatifu, neema yako Bwana izidiwe neema zote juu ya watumishi wako hawa. Kuna mahali wameona walipungukiwa kabisa, wengine wamewasahau wazazi wao, hawakujua kama ni dhambi, wamesahau watoto wao, hawakujua. Wengine ni ndoa zao kabisa zilikuwa zimesahaulika. Yesu, saa hii fufua Bwana Yesu upendo ndani yao. Wewe ni Mungu uliye mtakatifu, damu iliyomwagika msalabani ipite kila eneo, na Roho wako Yesu Kristo mwamba wa uzima hapite kila eneo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni Mungu unayetisha, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nifuatishe tu maneno haya, sema: Ee Bwana Yesu, niko mbele zako, nimelisikia neno lako, nimegundua nimepungukiwa. Kuanzia leo hii, neema yako na rehema zako na damu yako inayotakasa na kusamehe iingilie kati maisha yangu. Kuanzia leo hii niwe mikononi mwako, nifuate neno lako, uniwezeshe Kristo kuyatekeleza haya katika damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Sikia mtu wa Mungu, kuna mtu ambaye kabisa anashuhudia alikuwa amerudi nyuma, anatamani kutengeneza. Wewe dhambi unapofikiri unafikiri ni uzinzi tu na ujambazi na ulevi tu. Kuna dhambi za siri ambazo zimejificha. Mungu ametufunulia siri ya leo. Inua mikono nikuombea hapo ulipo, huko huko nakuombea mimi. Inua tu mikono, funika macho hivyo, inua na kuombea huko huko uliko. Inua mikono niombe, wingu hili lisije likakupita wewe. Inua tu mikono yako. Asante, nataka niombe na wewe. Wewe inua tu mikono yako na kuombea huko huko. Asante, unainua wala sio mimi. Unajua ulikuwa hujatengeneza. Funika macho yako hivyo hivyo. Mungu uliye hai, naomba kwa ajili ya hawa watu. Ee Mungu, ziko dhambi zimetutafuna za siri, ziko dhambi zimetafuna maisha yetu kwa siri. Ndio maana kwa waziwazi hatufanikiwi kabisa, na shuhuda ni katika maisha tuliyo nayo. Uzito umezidi kwa sababu ya kutokusikia neno lako, ya kutokusikia. Ninakiri neno lako e Bwana mbele za watu wako, nirehemu mimi mtumishi wako kama mtumwa wako kwa ajili ya watu hawa. Damu iliyomwagika msalabani iwe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu wahudumie watumishi wako waliokiri mbele za uso wako siku ya Kwa jina la Yesu, amen.